Ofisi yetu siku ya leo ili tuweze kuwapa taarifa tulionayo ili tuweze kuwajuza wananchi wa mkoa wa Pwani. TAKUKURU wilaya ya Rufiji inamshikilia ndugu Salum Bakari Mkemi kwa uchunguzi dhidi ya vitendo vya rushwa katika uchaguzi. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wilayani Rufiji mkoani Pwani inamshikilia Salum Bakari Mkemi, mkazi wa Dar es Salaam, mwenyeji wa Rufiji, wilaya ya Rufiji, kwa uchunguzi kufuatia tuhuma za kujihusisha na vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi mkuu wa viongozi uliopangwa kufanyika Oktoba 2020. Wilaya ya Rufiji wamebaini kwamba mtuhumiwa amekuwa akidaiwa kutoa fedha na kufanya vikao mbalimbali na baadhi ya wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rufiji na kufanya kampeni kabla ya wakati. Hivyo taasisi inamshikilia mtuhumiwa huyo kwa lengo la kufanya uchunguzi wa kina dhidi ya tuhuma zinazomkabili. Nitoe wito kwa kurudia maneno ya mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigadier General John Mbungo alipozungumza na vyombo vya habari mnamo Juni 17, 2020 akiwa jijini Dodoma kuhusiana na rai ya TAKUKURU kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020. Alisema dhamira ya TAKUKURU, dhamira ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni kutotaka kusikia watu wakijihusisha na vitendo vya rushwa, na yeyote atakayejihusisha ataonja joto la jiwe la sheria. Kwa hiyo haya maneno tumeamua kuyasisitizia kwa lengo la kutoa rai kwa wananchi wote wa wilaya ya Rufiji na mkoa wa Pwani kwa ujumla, ili waweze kukataa kurubuniwa kwa kupewa fedha au kitu chochote kwa lengo la kuuza utu wao katika uchaguzi huu. Kwa hiyo kwa ujumla wanatakiwa kukataa kurubuniwa na wachache wasiokuwa na nia njema na nchi yetu. Asanteni, tunasema kwamba kataa rushwa, jenga nchi yako.